Yes bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo halituzuii sisi kuyazungumza yale ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu, mbukuzi wa soka Hamis Kabwe. Hapa tunakwenda kujadili kile ambacho kinaendelea hivi sasa kunako anga la kimichezo. Simba Sports amecheza jana, tunakwenda kuzungumza mengi, hususan ni kile ambacho tumekiona katika michezo hii miwili ya jana. Kubwa kuliko ni sajili mbalimbali ambazo zilifanywa na vilabu viwili. Wewe unaona kabisa dirisha linakaribia Januari ile pale. Performance wise kwa mechi kadhaa ambazo amecheza, tukianza na Simba Sports, unaona nani apate mkono wa kwaheri, nani aendelee kusalia Simba Sports Club? Then hivyo hivyo tutazungumza kwa upande wa Young Africans. Mbukuzi wa soka, tuanzie kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza uko poa?
Nipo poa ndugu yangu, mambo yanaendaje?
Safi, kwema?
Ah, kwema kabisa. Ah, kwema kaka.
Freshi.
Ah, namshukuru Mungu.
Au sio? Maji umekunywa?
Mambo mengi. Ah, maji nimekunywa kaka, niko vizuri.
Director muongeze maji na juisi bwana, mbukuzi wa soka, tufanye kipindi huku ana enjoy. Au unasemaje?
Kazi, twende kazi.
Bwana, Simba Sports jana wameshinda goli 3-0, lakini tunachotaka tuzungumze hapo katikati ni sajili ambazo zilifanywa msimu huu kuanza, wakina Bajaber, Neo Maema, Morris Abraham na wengine wengi, Jonathan Sowah ambao wako pale. Nani unaona akatwe, alimwe, apewe mkono wa kwaheri dirisha dogo linapokaribia, aondoke, kwa maana ya kwamba ni sajili ambayo imefeli. Tuanzie hapo kwa upande wa Simba Sports.
Kama hilo ni swali gumu, ni swali gumu kwa sababu uongozi wa Simba hivi sasa ni kama vile haupo sawa hivi. Sio ni kama vile haupo sawa. Kuna mpasuko fulani hivi, lakini pia wachezaji wanavyosajiliwa Simba kuna namna ambavyo wamekuwa wakisajiliwa kwa, yani kila mtu anasajili kivyake. Kama umfuatilia hicho kitu unakuta huyu anasajili hivi, huyu anasajili. Yesu, unasikia kuna kamati ya usajili, lakini ukifuatilia unakuta kwamba kuna mabwanyenye ambao ndo wanatoa hizo fedha wakichangiwa na Mo Dewji ambaye mara kadhaa amekuwa akitoa fedha kwa ajili ya kununua wachezaji. Sasa napata shida kidogo, napata shida kwa sababu kuelekea dirisha dogo kuna baadhi ya wachezaji ambao ukiwaangalia kwa haraka haraka unaona kabisa hawezi kuipeleka Simba pale ambapo wanapataka. Sijui vizuri eh?
Kuelewa hapo. Nasubiria tu mtaje ni nani hapo.
Kuna baadhi ya wachezaji, ila ukilifikiria daraja la Simba unaona ndio aina ya wachezaji ambao wao Simba wataenda tu kuwachukua hata kwenye dirisha dogo,
Kwamba wanaweza wakawaacha then wakarejesha wale wale.
kwa sababu hapa katikati Simba kwenye madirisha mengi hapa katikati wamesajili wachezaji wenye quality inayofanana. Kama mfuatilia hiyo trending, yani wanaita mchezaji huyu anafanana na huyu, bado hawajapata wachezaji wengi ambao ni tofauti na wachezaji wengine. Sijui umeelewa vizuri, kutokana na daraja lao. Sasa ili Simba ili mimi ni kujibu swali lako wewe, Simba wa wakati wachezaji gani, wawalete wachezaji gani, ni lazima nijihakikishie kwamba bajeti ya Simba kwenye usajili dirisha dogo inazidi hata bilioni 12.
Lakini Kabwe tuachane nao na bajeti zao.
Basi scouting.
Tu.
Sasa ukifanya scouting ndio tunarudi pale pale kwamba Simba ni klabu yenye level ya kati ambayo inafanya scouting. Wanasajili wachezaji kama kamari, waje wafanikiwe ama wafeli, ambapo wakiacha hao wachezaji kwenye dirisha dogo ina maana ni hasara. Wakileta hao wachezaji wengine na wasipo click ni hasara nyingine, kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa Pa Omar Jobe na Fred Michael Kouablan, walioleta dirisha dogo alafu kama unakumbuka,
Hasara mara mbili. Wakati wale wacha akina Saido sijui. Akaja na bora angebaki Saido.
alafu Warandi walivyoletwa Nandi,
Ai mama.
walivyoletwa wakina Pa Omar Jobe na Fred Michael Kouablan, dirisha kubwa wakaenda tena wakaachwa tena, akaletwa Leonel Ateba Mbida na Steven Desse Mukwala.
Teka la goli.
Leonel Ateba Mbida akaachwa tena, kaongezwa Jonathan Sowah, kaongeza na Suleiman Mwalimu.
Sele mwalimu.
Umeona?
Kwa system hii ya Simba wanayosajili ya nandi ya kunandia kutumia scouting, tuseme ya kubahatisha, umeona eh? Binafsi siamini kama wanatakiwa waache mtu dirisha dogo, ila kama wanaweka budget labda ya bilioni 10 dirisha dogo kwa ajili ya kusajili hata wachezaji watatu tu, hata wachezaji ngapi
Watatu.
kwa ajili ya kushindana, labda kuhakikisha kwamba hizi mechi 4 zilizobaki za klabu bingwa barani Afrika wanashinda na kuchukua ubingwa wa Afrika, yani kwenda kutafuta wale wachezaji ambao ni exceptional. Bilioni 12 wachezaji hao,
Watatu.
naweza nikakutajia baadhi ya wachezaji ambao kweli wanaweza wakaachana nao ili wawaingize hao wachezaji, ila wasiwasi wangu unakuja kwamba nitakutajia hao wachezaji, lakini nikishakutajia hao wachezaji, scouting ya Simba inajitosheleza kwenda kuwafanyia replacement hao wachezaji na kuwaleta wachezaji ambao wenye hiyo quality kuzidi walioondoka.
Lakini Kabwe wewe wachezaji wa Afrika wengi si unafahamu na ligi zao unazifuatilia.
Nazifuatilia ndio.
Ingua huku Simba unasema wakimpata kama fulani na kwa unyama zaidi.
Kwa mfano
Wao watafikiria sasa hela wanayo au la.
mimi na wewe tukiongea ukweli, tulitegemea kama Jonathan Sowah anaweza kaanza kwenye level ya chini kiasi hichi.
Hakuna aliyetegemea.
Hakuna alitegemea kutokana na performance ya msimu uliopita.
Uliopita. Yes.
Alikuwa na performance bora sana. Lakini msimu huu ukiangalia unaona kaanza slow.
Slow, slow sana.
Umeona bado, yani kaanza slow slow.
Msimu alikuwa ana wastani wa kila mechi anafunga goli moja.
Sasa unaweza kumwacha Jonathan Sowah?
Tumia hapana, sijui wewe. Mimi siwezi kumpa panga.
Haiwezekani. Okay? Suleiman Mwalimu Simba amemchukua kwa mkopo. Ni Mtanzania, hawamlipii vibali ila wanamlipa mshahara. Kwa unavyomuona Suleiman Mwalimu, unaweza ukamwacha?
Mbona Kabwe unanipa mtihani?
Sio nakupa mtihani, najaribu yani kwa level ya Simba, yani tuzungumze kwa level ya Simba.
Mimi binafsi kwa level ya Simba mimi binafsi kwenye eneo la strikers siwezi kukata hata mmoja. Kwa mimi hapa.
Umeona sasa, ndio uone ugumu wa swali lako ulioniuliza mimi sasa. Kwenye leo ushambuliaji huwezi kumkata hata mmoja. Lakini mimi nikiangalia Simba inabidi wapunguze mshambuliaji mmoja.
Soa.
Wabaki na washambuliaji wawili. Yaani anaweza akabaki hata Suleiman Mwalimu, akabaki na Jonathan Sowah.
Soa. Desi umemla kichwa.
Yes, Dese Mukwala akaondoka. Wakabaki hata washambuliaji tu wawili. Mimi sioni haja ya kuwa na washambuliaji watatu. Mimi binafsi ukiniuliza hivi. Kwa sababu mimi naamini magoli mengine yanapaswa kuchangiwa na viungo washambuliaji.
Na viungo washambuliaji of course.
Kwa hiyo kama unamkata nandi Steve Desse Mukwala, ingia sokoni, nenda kamtafute kiungo mshambuliaji bora. Tenga hata bilioni 2. Nenda kamtafute kiungo mshambuliaji ambaye ana ubora mkubwa.
Mchezaji mmoja bilioni 2.
Mchezaji huyu mmoja bilioni 2 au hata bilioni 1 Simba Sports Club.
Kabwe. Simba Sports kutoka Tanzania.
Yaani sio ndio nakwambia, sio nataka kufika level hizo kubwa. Yaani huwezi kufika nandi, huwezi kufika mbinguni, huwezi kufika tuseme peponi ama motoni kama hujafa.
Kama hujafa.
Sio vizuri.
Ndio.
Sasa ili Simba wafikie hiyo level ambayo wewe unaniuliza hapa ya kufanya vizuri kimataifa, wawe timu ambayo ni tishio. Kata Steve Desse Mukwala. Ukishakata Steve Desse Mukwala, tenga bilioni 2. Tenga bilioni ngapi? Bilioni 2 au bilioni 1. Katafute kiungo mshambuliaji exceptional ambaye anazidi mpaka daraja la mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala. Sio vizuri? Yaani aje aende akatoe competition mpaka kwa star wa nchi hivi sasa Pacome Zouzoua. Yaani aende akatoe competition kwa sababu hata Pacome Zouzoua Young Africans ni scouting walioifanya ambayo haijawalipa juzi jana, wamekuja imeweza kuwalipa sasa hivi. Lakini ukiwaambia Young Africans kamtafute mchezaji kama Pacome Zouzoua hawampati kirahisi. Unanielewa vizuri?
Kwa muda kidogo.
Unanielewa vizuri? Hata Max Nzengeli pia ni scouting. Ukiwaambia Young Africans sasa hivi nenda sokoni katusajilie mchezaji ambaye ana level kubwa kuliko Max. Yaani kwa kutumia scouting tu.
Au tu wamtafute hata kama Azizi. Sikaondoka juzi na amefeli.
Ehe, umeona sasa kwa mfano kama Aziz Ki quality yake. Wamewadanganya hapa watu sijui AI machine sijui Dumbia sijui nani, lakini Dumbia hakuna kitu kaka, tuongee ukweli. Mimi nakwambia ukweli.
Kwa hiyo ngoja tusihamie kwa Yanga, tusihamie kwa Yanga.
Bado hajafikia. Yes, ndio nakwambia.
Naona kama unaanza kuwakata huko.
Ndio nasema sasa bilioni ngapi?
Bilioni 2 ama bilioni 1 waenda katafute kiungo mshambuliaji. Huwa kata Steve Desse Mukwala, acha Suleiman Mwalimu, acha Jonathan Sowah.
Acha sio. Tunakuja eneo la katikati kabla.
Eneo la katikati viungo wamezidi kuwa wengi, alafu wanafanana sana.
Kagoma Kante.
Kagoma, Kante, Nabi Kamara, wana yule bwana mdogo Semfuko Charles, kuna wachezaji wengine sio kuna viungo wengine hawezi kupata hata hiyo game time.
Hajacheza hata mechi moja ni
Kumbuka Mzamiru pia naye yupo.
ndio tulimsahau kiungo punda.
Bwana vizuri. Kata Mzamiru, toa, weka pembeni. Unaangalia pale. Unaangalia kwenye eneo la kiungo, Awesu Awesu, kata Awesu Awesu, weka pembeni.
Aweso Aweso. Muzamiru tunakata.
Kata Mzamiru Yassin, weka pembeni.
Wawili hao.
Alafu unaangalia kata Jean Charles Ahoua, weka pembeni.
Maema
Neo Maema hapana.
tunamwacha.
Neo Maema muache. Ana uwezo kucheza kama deep line playmaker, anakupa kitu tofauti. Kwa hizi mechi nilizomuona wanakuja kumchezesha chini na kwenye double pivot, wamwache. Atawapa kitu tofauti.
Kwa katikati hapo anacheza hao, unakata hao wanne hao.
Kata Ahoua, kata Awesu Awesu, kata Mzamiru Yassin.
Wameisha kukata. Mtaka mkate Kibu. Mtaka mkate Mpanzu.
Hapana, huwezi kuwakata.
Wameisha. Wakina Semfuko wangewaacha tu wakapate game time mbele huko.
Semfuko Charles kama huwezi kumtumia, mpeleke kwa mkopo. Kama nani? Kama Saleh Karabaka. Ama afike kwenye uwezo wa Kapombe. Sijui umeelewa vizuri. Afike kwenye uwezo wa Kapombe ama azidi uwezo wa nani?
Wakapombe.
Wa Kapombe. Hapo mimi nakuhakikishia Simba Sports Club afu naingia sokoni sasa, nenda katafute viungo washambuliaji ambao wana uwezo mkubwa kwa bei kubwa, yani kuanzia bilioni 1 kwenda mbele. Hata wachezaji watatu tu walipress hizo nafasi.
Walipress nafasi hizo.
Wachezaji watatu tu.
Hebu nataka tuhamie hapo Jangwani.
Watatu tu. Watatu tu. Alafu kwenye kiungo kile cha chini, of course ushamtoa Semfuko Charles.
Hali wengi tumewakata hapo.
Yeah. Of course tafuta wachezaji hata watatu tu wa bilioni 3 kwenda mbele. Unaweza ukapata kitu tofauti.